Uwe makini katika kufanya maamuzi. Niitikieni amen. Kwa bahati mbaya sana leo unapokea simu, samahani baba mchungaji, mume wangu ananitesa sana. Nini kimetokea? Ananizuia kwenda kwenye mikesha. Kwa nini anakuzuia wakati wote mmeokoka? Yeye hajaokoka. Yeye ni wa dini gani? Sasa mchungaji, yeye ni wa dini nyingine, wala hata sio Mkristo. Sio Mkristo yeye. Okay. Mlioanaje? Aliniambia atabadilika. Aliniambia atabadilika. Na yaanza kusema haya kwenu muelewe. Ni sawa na unataka kusafiri kwenda kwenye nchi ya mbali ambayo hujui. Ulizia hiyo nchi huko kuna baridi au kuna joto? Haleluya. Ulizia huko kuna joto, kuna baridi ili ubebe masweta. Haleluya. Naanza kukufundisha uanze kujiandaa, anza kufanya ile tunaita work time, unapiga na push up kidogo. Ujiandae kujua ninakotaka kwenda kukoje. Haya ninayokuambia yatakusaidia. Ana imani huyo. Hata kama leo hii anacheka sana na wewe, ameamua kuingia kwenye imani yako, anayo ya kwake. Usipofushwe na hizi dakika 15 ambazo amekutia moyo, amekuja na wewe kanisani kwa mwaliko wa siku moja, ukaona amechangamka praise mpaka anaruka, kiatu kinachomoka, ukasema mwanaume si ndio huyu? Huyu ndio mwanaume wa kunioa huyu. Kama kwenye sifa anachemka hivi, tukienda Serengeti kwenye mkutano wa Injili mbona atapita juu ya watu? Anachanganyikiwa kwa sababu anakutaka. Anakutaka, ana lengo. Sikilizeni vizuri sana. Hakuna kitu kinayatesa maisha ya watu leo kama ndoa. Ukifuatilia tatizo kubwa ni hapo kwenye msingi. Haya ninayozungumza. Watu wameingia bila kuwa na elimu. Watu wameingia bila kujiandaa. Bila kujua. Mimi nimechunga kanisa Kilimanjaro. Wakati nakwenda kuchunga kanisa kule Kilimanjaro, nilienda kwanza, nilikaa siku 4, nikapaangalia jinsi palivyo. Nikalala night 4, nikapigwa baridi kweli kweli, maana palikuwa na baridi hasa, na nilienda msimu wa baridi. Si ilikuwa ni msimu, sijui ni mimi mwenyewe nilikuwa naogopa baridi, hata sikumbuki. Lakini baridi ilikuwa kali. Hiyo ikanisababisha wakati naondoka na familia, miongoni mwa masanduku tulikuwa na sanduku moja limejaa masweta, makofia, sijui yani tuna mizigo ya baridi. Mimi nina tracksuit zangu, mke wangu ana tracksuit zake, watoto wote wana tracksuit. Tuna katoto kachanga kana miezi sijui miwili sijui mitatu, na kenyewe kamefungashiwa mpaka vikoi na nini. Yaani tumejiandaa kwa ajili ya kukabiliana na nini? Na baridi. Haleluya. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Najua utaolewa, najua utaoa. Sitaki uteseke na sitaki unitese mimi mchungaji wako. Tumalizane hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jua unataka uhusiane na mtu wa imani gani? Huyo wa imani hiyo kwao wanafungaga na kuomba. Nilikuwa namwambia jana wakati nafundisha, kaambia juu ya Esau ambaye aliogopa njaa ya masaa 12, si ndio? Wakati naongea na nyie jana, mimi sijala tangu nilipokula chakula cha usiku Jumatatu. Sijala mchana, sijala usiku, sijala mchana tena, sijala usiku. Na hata jana sijala, nimekunywa chai leo asubuhi na slice mbili. Tangu nilipokula chakula cha Jumatatu usiku. Nimekufa. Nimekufa. Kwa bahati nzuri sijala mimi na mke wangu alikuwa jana. Kwa hiyo tunatazamana wote hatujapiga msosi. Nilichofanikiwa mimi kunywa ni kachupa kale kadogo ka maji ya Kilimanjaro. Kamoja. Basi katika hayo masaa yote tuko naye tunatiana moyo. Kwa nini? Kiimani tulikubaliana. Imani yake ndio imani yangu. Niitikieni amen. Ziko nyakati nimelala na kuja kushtuka hayupo kitandani. Hayupo, nikimkagua na mcheki kwenye kona kule. Mimi navuta shuka vizuri nalala na najua yale maombi na mimi yananigusa. Sasa olewa na dude ambalo kiimani ni tofauti. Ukianza rakasha anakuambia we. Peleka haya mambo kanisani kwenu. Hiki ni chumba cha kulala. Hapa sio mahali pa kupigia makelele. Stimu inakatika, unafuta machozi. Pepo shindwa. Pepo hashindwi.
Nataka nikwambie, kati ya mapepo yasiyoshindwa hilo halitashindwa kamwe, maana uliliandaa mwenyewe. Tuelewane vizuri mapema, si ndio? Tuelewane vizuri mapema. Usipoyajua haya na ukajiandaa, tusilaumiane. Utaomba, utafinywa. Unataka kufungua, ikiwa ni mtu wa imani tofauti na wewe, wala hajali kufungua kwako. Samahani mume wangu, naomba unisaidie, nataka zile chapati ni laini kwa sababu ya kufungua. Nimesema kinaliwa kilichopo ndani, kula kande. Sasa utafungua kwa kande? Utafungua kwa makande jamani? Haya mambo ni kama mepesi fulani, ukiangalia vizuri yana uzito. Nitikieni amen. Nitikieni amen. Dunia ina dini, ina dini kubwa kadhaa. Kuna dini ya Kiislamu, kuna dini ya Kikristo, kuna dini ya Kibudha, kuna dini ya Kihindu, kuna dini ya Kiyahudi. Hizo ni dini. Ndani ya hizo dini kuna madhehebu. Kwenye dini ya Kiislamu kuna Ushia huko ndani. Si unanielewa vizuri? Ziko nyingi nyingi. Ndani ya Ukristo kuna Ukatoliki, kuna Upentekoste. Tunaelewana sawa sawa? Kuna Uanglikana. Yaani hizo ni mafafanuzi ya hizo ya hayo madhehebu. Lakini ndani ya haya madhehebu pia Kipentekoste pia na yenyewe yametofautiana. Naomba nikwambie, usifungiwe nira pamoja na wasioamini kama wewe. Hujaelewa? Nasema usifungiwe nira pamoja na wasioamini kama wewe. Hata ndani ya huu Kristo wenyewe kuna watu hawana habari kabisa na habari za Yesu. Hawana habari kabisa. Yaani wao ni kama NGO. Yaani shughuli zao za kidini ni kama taasisi fulani ya kibiashara. Hawamsemi Yesu, hawana kuzaliwa kwa Yesu, hawana kufa kwa Yesu, hawana kurudi kwa Yesu, hawana parapanda, hawana mbingu mpya na nchi mpya, hawana Roho Mtakatifu, hawana kunena kwa lugha. Usitishwe na kwamba mimi ni Mkristo. Isikutishe hiyo. Ukiweza uliza zaidi. Kwa bahati mbaya sana mkifikia mahali pa kuoa na kuolewa, macho mnapiga miwani ya mbao, huoni mbele. Dada nimekupenda, yaani umechelewa. Mimi nishakupenda zamani kaka. Alafu kama nakujua, nimewahi kusafiri na meli kutoka Bukavu kuja Kigoma, au ulikuwa wewe? Unaanza kutengeneza mazingira, yaani unaanza kumsaidia. Amekwambia tu ni kama nimekupenda. Kaza macho, angalia naye usoni, ulizaneni vizuri. Kaka, umenipendaje? Uliza tena, nenda swali la pili, umenipenda kwa maana ipi? Kuna aina nne za upendo nimesha kufundisha. Aeleze aina gani ya upendo anakupenda. Nataka uwe mke wangu. Ah, okay. Akishatamka hilo, kama ulikuwa na kazi acha. Maana ametaja jambo very sensitive. Unataka niwe mkeo wewe? Aha, okay. Tukae tuongee, tuyajenge. Wewe kwenu wapi? Wewe kabila gani? Wewe wa imani gani? Jamani niitikieni amen. Kwa bahati mbaya sana mkifikia kwenye kuoa na kuolewa, masikio, macho havioni wala havisikii. Na akitokea mtu kushauri, pepo limejiinua. Nina upinzani mkubwa sana kwenye jambo langu. Najua nitashinda tu. Maadui zangu wote na watawanya, watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Bwana nitafika. Wanaonea wivu maendeleo yangu. Hawaonei wivu maendeleo yako. Wanataka kukusaidia. Wanataka kukusaidia. Na wengine wanaotaka kukusaidia wana ndoa zao. Hawategemei kuongeza mke wala kuongeza mume. Wanafanya haya kwa faida yako. Na wengine wameshaona kilichoko ndani yako, wanataka kisipotee. Itikieni amen. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Hilo ni jambo la ngapi? La pili. Jambo la tatu. Haya ni kabla hujafanya maamuzi yoyote. Jambo la tatu, unatakiwa kujua jambo moja: aina ya mtu atakayekuoa, aina ya mtu atakayeolewa naye, ama atakuwa mke, hataishia kuwa mke, atakuwa mama wa watoto.
Atakayekuoa atakuwa mume, alafu atakuwa baba wa watoto. Je, mtu huyu anayatazamaje mambo ya kijamii? Anaitazamaje dunia? Macho yake tunapojadili ishu za kijamii anazitazamaje? Je, unamuona mama ndani ya huyo mwanamke? Unamuona baba ndani ya huyo kijana? Unauona ubaba ndani yake? Unauona umama? Will you trust her with your children? Utamwamini akulelea watoto? Utamwamini kuwa baba wa watoto wako? Je, huyu kweli ni mwanaume au ni mvulana? Maana kuna wavulana wana miaka 40. Kuna wasichana wana miaka 40. Ni wasichana. Hawajafika kabisa kwenye umri wa kuolewa. Umri kwa maana ya namba ni kubwa, inasoma 38, inasoma 37, inasoma 29. Matendo ni ya kitoto, ni ya kisichana. Unaona nini ndani ya huyu mtu wewe? Unapomkagua unaona nini? Anayatazamaje mambo? Ukimwambia umefiwa, majibu yake yakoje? Ukimwambia mama yako amelazwa kule kijijini Rombo, anajibuje? Ukimwambia mjomba wako kapata ajali, anakujibuje? Ukimwambia leo nimeamka najisikia vibaya, anarespondi vipi? Mlikuwa na appointment ya kukutana, lakini mtaani kwako nyumba ya pili kuna mtu amefariki. Umeahirisha appointment kwa sababu ya msiba wa nyumba ya jirani, anakasirika, hamuongei siku mbili. Naomba mnielewe vizuri sana. Huyo sio mume, huyo sio mke. Kwa sababu msiba wa jirani ni msiba wako. Kama hajali msiba wa jirani, hatajali hata msiba wa mama yako. Hakuna miujiza itatokea. Narudia, kama ameshindwa kuheshimu msiba wa nyumba ya pili ambayo wewe huyo wa jirani yako ndiye mtu anaweza akakusaidia, hata siku ukimwambia mjomba wako amefariki, atapokea, ataendelea na majukumu mengine, hata uliza ilikuwaje, na mtakuwa mmemalizana. Dada mmoja ananifuata ananiambia, "Pastor, naona ndoa imenishinda." Nikamwambia shida nini? Mume wangu nimeamka naumwa tena natetemeka. Akanisaidia, akaniingiza kwenye gari, akanishusha hospitalini. Pastor, can you imagine? Please pastor, can you imagine? Amenidrop pale, leo ni siku ya pili. Hajataka kuuliza niko hai, nimekufa, nimelazwa, hataki kujua. Hakuuliza unaendeleaje, hakujua kama kule hospitali hataki kujua. Pastor ni mwanaume huyu, huyu ni mwanaume. Sasa ananitaka nimwambie huyu sio jukumu langu mimi kumwambia huyu sio mwanaume. Nataka turudi kidogo nyuma kwenye haya. Mlikutana wapi? Mlianzanaje? Mlionana wapi? Ilikuwaje safari yenu? Unajua, kwa bahati mbaya sana leo kuna jambo la ajabu linatokea. Wako mabinti kwa tafsiri zao wanajiona wameanza kuvuka umri wa kuolewa kwa tafsiri zao. Mimi naziita zao kwa sababu Biblia haituambii mwisho wa kuolewa ni lini, haituambii. Sijui ya kwangu, labda ya kwako kama inasema. Kwani hamna Biblia? Ya kwako inasema? Inasema umri wa mwisho kuoa ni lini? Inasema umri wa mwisho kuolewa ni lini? Hakuna. Ya kwangu haisemi. Kwa hiyo hakuna siku utaniambia pastor, mimi naona muda umepita. Ni wewe ndio unaona, sio Biblia. Neno halijasema muda ni mwisho ni lini, haijasema. Wakifika kwenye umri huu ambao kwa tafsiri zao na tafsiri za hao mnaowaita ma inspiration speakers wenu huko mtaani, ukajiona umeanza kuonekana muda umekwisha, unaanza kumtengenezea mazingira kijana. Tulikuwa naye mmoja sisi nyumbani, tumeishi naye nyumba moja. Akatengeneza mazingira mpaka kijana akajua anatengenezewa mazingira. Na akajisahau, akashare na marafiki zake, ninamtengenezea fulani mazingira, najua nitampata tu. Ipo siku ataingia kwenye 18 zangu. Nataka nikwambie aliyeingia kwenye 18 hakuwa yule jamaa. Yeye dada ndio aliingia kwenye 18 za jamaa. Hayo mazingira mnayotengeneza yamewaacha na vidonda, yamewaacha na watoto, yamewaacha na HIV AIDS, yamewaacha na STDs. Maana ulitengeneza mazingira. Nikimuona naona yule kama anaweza akanioa kabisa. Umeona tu ni kama anaweza akakuoa, hajasema.
Alafu sisi ni Waafrika, Waafrika wadada hatuchumbii. Hakuna Mwafrika anaruhusiwa kuchumbia binti, hawezi kuchumbia. Yaani hata kama umempenda huyo kijana mpaka unasikia una vibrate kama simu isiyo na sauti. Vibrate kimya kimya hivyo hivyo, nenda mbele za Mungu kaombe. Mimi kama mchungaji wako naomba nikutangazie, huna ruhusa ya kumwambia huyo kijana nakupenda. Hakuna hiyo ruhusa. Kwa bahati mbaya sana, teknolojia imefanya mambo yote kuwa mepesi. Leo tunayaona maisha ya Wahindi, ule ni utamaduni wao. Nakueleza juu ya utamaduni hapo. Utamaduni wetu sisi haukubali kijana wa kike kumchumbia kijana wa kiume. Sijui kwenu ninyi kabila lenu. Sijui kabila lenu. Kwenu kuna ruhusiwa? Kwenu kuna ruhusiwa? Kwenu kuna ruhusiwa? Kwenu? Nishauliza watu watatu wa makabila tofauti. Maana yake Waafrika sisi, basi nisiende wa Tanzania. Nisiende kwingine, usije kusema mchungaji samahani, mimi najua asili yangu ni Sierra Leone. Sisi kule kwetu. Ah, okay. Basi wewe Sierra Leone nenda. Ila kama ni Mtanzania uko hapa, hapana. Niitikieni amen. Mpende kimya kimya alafu muombe. Mwambie Bwana, sema naye kama ndio yeye. Labda niweke vizuri jambo hili. Wapendwa, naomba nisikuwe mshamba. Usije ukasema mchungaji unaona ni mshamba sana. Kwa hiyo ina maana mimi siruhusiwi kupenda, mimi sina hisia. Unazo hisia na unaruhusiwa kupenda. Naomba niweke sawa. Hisia unazo na unaruhusiwa kufanya nini? Unaruhusiwa. Naomba tuelewane. Hauruhusiwi kutamka. Hauruhusiwi kutamka. Penda kimya. Na kama umeokoka mwambie Mungu, sio mwambie yeye. Muulize jirani yako, unaelewa? Anasemaje? Anaelewa? Anaelewa. Bwana asifiwe. Niko point namba 3. Si ndio? Tunamjadili huyu mwanamke, tunamjadili huyu mwanaume. Tunamjadili huyu baba ajaye. Mimi nilipokutana na huyu dada kwa mara ya kwanza, huyu kwa mara ya kwanza, mimi nilikuwa kiongozi wa praise kanisani. Tena nimesafiri, nilikuwa nimesafiri umbali mrefu. Siku hiyo niko kwenye kanisa naongoza praise. Ibada imeanza namna hii. Sikuwepo karibu mwaka mzima na kitu. Praise inapigwa, akaingia dada mmoja anakula suti ya kijani. Ka kimini mini fulani hivi ka design. Ananitishia ngumi ananifanyia. Nilipomcheki kwa kweli, niseme ukweli, nilikuwa naongoza sifa niko rohoni. Ila nilipomuona sielewi nini kilitokea, yani kama vile bishi kama niliumba kidogo hivi. Sijajua ilikuwaje yani. Nikapata shida. Akavuruga kabisa orientation yangu. Kwa hiyo nikawa kila nikiimba kidogo, kwa mfano labda nawaabudisha, ni nani kama wewe Bwana? Nyie mkianza kuitikia, mimi nafungua macho na mcheki. Nasema kweli, hii nasema kweli kabisa. Yaani nafungua macho na mcheki. Yaani najiuliza mbona amenivuruga huyu? Na niwaambie sababu ni nini? Nitakuja hiyo kwenye hiyo point. Sababu ni moja tu. Nilishaomba kwa ajili ya mke na nilishaweka vigezo, nilishashusha. Haleluya. Nilishashusha sifa za mwanamke ninayemtaka. Nilishashusha za kiroho na za kimwili. Zilikuwa tatu tatu. Tatu za kiroho, tatu za kimwili. Nilivyomuona tu. Twende za kiroho. Kwa nilivyomuona nikashangaa. Okay, kana najiuliza sasa. Kwa hiyo kwa nini napata shida? Najiuliza sasa ndio yeye, mbona amenisumbua? Wadada nimewaona wengi, lakini mbona huyu amenivuruga na sijawahi kumuona. Ilikuwa mara yangu ya kwanza tangu mbingu na nchi zimeumbwa. Kwa nikaimbisha, nikamaliza, nikatoka, nikarudi, nikakaa. Lakini muda wote nimekaa. Natamani niandike notes kidogo nimwangalie. Nashukuru, namshukuru Mungu. Mdada ambaye alinivuruga ni huyu mmoja, na ndio huyo mmoja niko naye mpaka leo. Sijawahi kuchumbia zaidi ya mdada mmoja.
Sijawahi. Kwa sababu leo pia tuna shida kubwa sana kanisani. Kuna vijana wa kiume ni kama mabeberu ya mbuzi. Ni kama mabeberu ya mbuzi kabisa. Yaani leo yuko kwa huyu. Ni kama anasikiliza harufu. Anatembea, anatembea. Huyu akionyesha kama haelewi. Maana siku hizo unamuuliza kijana. Unamuuliza, aha, una mchumba? Anambia, pastor alinisumbua sana yule mchumba, tumeachana. Ah, mmeachana, okay. Ila sasa na mwingine. Ah, yule mmeachana lini? Ah, kipindi kile cha wakati tunakupokea hapa kanisani, unakumbuka eh? Yaani anajitahidi kunionyesha kama vile wakati mnanipokea ni miaka 6 iliyopita. Kipindi kile tunakupokea pokea hapa kanisani, tunakumbuka eh? Ndio tulikuwa na yule. Ah, nikaona sikumuelewa sana, kwa hiyo na mwingine. Sasa unajaribu kuwaza. Kipindi kile mnanipokea pokea ilikuwa mwezi wa 10, si ndio? Jamani, si ndio? Leo ni mwezi wa ngapi? Kuna distance ya miezi mingapi? Miezi mitatu. Katika miezi mitatu alishaacha mmoja na ana mwingine. Aliomba saa ngapi? Alitafakari nini? Na wakati huo anakueleza huyu anaye mwingine watatu, anasubiri huyu akizingua aende kwa yule. Kwa hiyo ana watatu wote wako kwenye line. Mnafanana. Nimesoma habari moja juzi imenishangaza sana. Kijana mmoja alikuwa na wachumba 9. Na walikuwa hawafahamiani. Wachumba 7 samahani, na amekaa nao kwa miaka 9. Kwa siku hiyo amewakaribisha nyumbani. Bila kujua hawafahamiani, amemkaribisha kwanza, wa pili akaja, watatu akaja, wote wako. Sasa wakawa wanajiuliza, huyu anamuuliza mwenzake. Bahati nzuri ni Wachina, sio Waswahili kama sisi. Wewe ni nani? Anambia mimi mchumba wa fulani. Okay. Na wewe ni mchumba wake. Eh? Wewe mchumba wake. Eh? Na wewe 7. Usifikiri huyu atakaye kuoa atakuwa tofauti na huyo atakaye huyo wewe kijana wa kiume, huyo utakayemuoa usidhani pia atakuwa tofauti. Wote wana vitu vinavyofanana. Wanaume kwa kawaida. Sasa hizi wapendwa, naomba niweke sawa. Hapa tutazungumza mambo ya kiroho na tutazungumza mambo ya jumla ya kimaisha. Nitigeni amen. Tabia hizi zote zinaweza zikanakishiwa zikawa bora ikiwa mtu ataokoka na akampenda Yesu. Lakini pamoja na kumpenda Yesu haibadilishi yeye kuwa mwanaume na haibadilishi yeye kuwa na asili hiyo ya tabia na maisha hayo. Nitikieni amen. Namba 1, nikupe kidogo tabia za jumla za wanaume. Wanaume hawapendi sana kujadili migogoro. Hawapendi kujadili migogoro. Jua tu hivyo. Ni wakwepaji wa migogoro. Hawapendi kuzungumzia matatizo. Tena hasa yanayowahusu wao ndio kabisa wasingependa. Ana neno moja kubwa zuri anapenda kulitumia, yaishe basi. Yeye akitaja neno yaishe anaamini amefanya nini? Yameisha. Namba 2, sio wepesi kuomba msamaha. Na wasema wanaume sio wepesi kuomba msamaha. Kwao tafsiri ya msamaha ni udhaifu. Msamaha kwao tafsiri yake ni udhaifu. Ni bora akutoe dina mkale mahali unakopapenda, na anaweza akafuatilia akajua mahali unapopataja taja, akakupeleka akakupiga msosi, alafu akitoka kule anaamini moyoni mmemalizana. Vijana wangu nitikieni amen. Namba 3, sio wepesi kujieleza. Hawapendi kujieleza. Na hata hivyo kimaumbile tumeumbwa tofauti. Wanaume wameumbwa na maneno machache, wanawake wameumbwa na maneno mengi. Kwa hiyo mwanaume hapendi sana kujieleza.
Jua tu. Yaani haya anataka uyajue tu. Siku ukiolewa, huyu baba akawa ongei yuko ndani, usiseme kwa kweli nimekutwa na janga kubwa sana. Mwanaume haongei, amenuna, hanuni. Moja ya kwa nini haongei? Hawapendi kuongea sana. Basi wewe unapenda kwa sababu unayo maneno mengi. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Ukimsikiliza mwanaume anasimulia kitu na kitu hicho hicho kikasimuliwa na mwanamke, maelezo ni tofauti. Tofauti kabisa. Mwanaume anakuja anakusimulia, anakuambia nimepita pale maeneo ya Sinza nimekuta nyumba inaungua. I say imekwisha kabisa. Sasa mkute mama anasimulia hiyo nyumba iliyoungua. Utafurahi kwa sababu ataanzia mbali. I say hivi unapajua pale Sinza Mori pale, Mori Mori pale. Unajua nikashangaa dereva wetu wa bajaji ameshika shwa. Sasa mimi nikajiuliza kuna nini? Kuangalia mbele moshi. Nikajiuliza Mungu wangu, huu moshi wa nini? Ni gari inaungua? Wakasema sio gari. Nikaona watu wanatoka. Njoo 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 uone, njoo uone, njoo. Anajitahidi kukufafanulia, anataka uelewe. Jamani, haleluya. Katika hawa wawili hakuna anayejifanya. Hakuna anayejifanya. Yaani huyu aliyeeleza kifupi hajifanyi, na huyu anayefafanua sana hajifanyi. Kwa hiyo wewe kijana wa kiume ukioa usianze peleka huko maelezo yako marefu. Utafikiri campaign manager wa Chadema. Hapana. Hajifanyi. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo mama atakusimulia mpaka kitu kitakacholipuka kwenye ile nyumba. Aiseni tukakimbia. Hapa nilipo yani unajua paka ni kama nimeteguka. Hebu niguse hapa, niguse hapa. Anaelezea tu nyumba iliyoungua. Sijui kama ni kweli. Watu wa Mungu, ni kweli sio kweli? Ni kweli. Sasa hizo ni tabia za jumla. Ni mtu aliyeokoka, ni mtu asiyeokoka, ni mweupe, ni mweusi, ni mzungu, ni Mwafrika, wanazo. Sasa sitaki kwenda sana. Niishie hizo, sijui ni mbili, sijui ni tatu. Niseme kidogo za wanawake. Mwanamke anapenda kuwasiliana. Kwake mawasiliano ni sehemu ya afya, ni maisha. Kwake mawasiliano ni uhai. Haleluya. Haleluya. Mwanamke ni mkweli na muwazi. Namba 2, ni mkweli na muwazi. Hapendi vificho, hapendi madeni, anachukia ukimya, anapenda kufunguka. Ndio kwanza mmeoana na mkeo, ghafla kuna jamaa mmoja anakuja, wanasalimia pale, wanapiga piga story kwenye kochi, wanaondoka. Wanarudi tena kesho, wanapiga story, wanaondoka. Siku ya tatu akija mkeo wako atakuuliza, samahani, wanakudai? Sikilizeni vizuri sana. Ndio maana unapotaka kuoa, weka vizuri kabisa njia zako. Nyoosha vizuri njia zako. Nitikieni amen. Nyoosha njia zako, zinyooke hivi. Zile kona kona ulizokuwa nazo achana nazo. Unaingia kwenye eneo jingine kabisa la maisha. Nitikieni amen. Nyoosha mambo yanyooke hivi. Mahali pa kusema ukweli, eleza ukweli wote. Acha chenga, acha kona. Sasa sitaki kwenda sana huko, naona pata nichukulia muda wangu mrefu. Nitaka nizungumze sababu kama maana wanaume nimetaja hizo chache, wanawake hapa nizo nazo ziko 11. Wanazo nyingi. Wanazo nyingi. Labda nikupe nyingine mbili tu kwa sababu ya muda. Nyingine mbili tu. Mwanamke anapenda mazungumzo, sio majibizano. Anapenda mazungumzo, maongezi mazuri, sio majibizano. Majibizano ni arguments. Hapendi arguments. Anapenda conversation.
Na hii ni kwa sababu gani? Mwanamke sio mgomvi. Sababu nyingine hiyo, sio mgomvi, ni mpatanishi. Yeye ni resolver. Anapenda kuona amani inatokea. Na ndio maana mwanamke anaguswa sana na machozi kuliko mwanaume. Na ndio maana na yeye anamtoka haraka, kwa sababu anaamini ni sawa na anamsaidia yule anayemlilia. Mwanaume kuna vitu havimgusi kwa haraka sana, hasa vitu vya kihisia, lakini mwanamke vinamgusa sana vya kihisia. Bwana asifiwe. Mkiwa nyumbani, nitolee mfano huo mdogo tu wa kuguswa kihisia kwa haraka. Mkiwa nyumbani, akaja jamaa akagonga, akakutana na mwanamke pale getini, kaanza kujieleza, mama, nahitaji msaada, nimechoka sana. Yaani mama, hapo unaponiona nimetembea kwa miguu kutoka Bagamoyo, lakini pia sijala. Yaani kama ni mwanamke utasikia Moja kwa moja anaanza kuwaza kiporo kilichoko ndani, chai, amhudumie kwanza. Mwanaume akisikia ile maongezi anatoka chap chap. Samahani, oya, unasema unaitwa nani? Umesema unatoka wapi? Kwa miguu. Acha kuchezea watu wewe. Tembea kwa miguu toka Bagamoyo utakuwa hivi wewe? Hivi unafikiri watoto wajinga eh? Yaani anapigwa mkwara mpaka ananyoosha maelezo. Lakini kwa yule mama alishapata kibali. Jamani, sio mnanielewa vizuri eh? Katika hawa wawili hamna anayejifanya. Hakuna anayejifanya. Nataka ujue hayo. Mwanamke ameumbwa hivyo na mwanaume ameumbwa hivyo. Na ndio maana tukiwa wawili tunasaidiana. Mimi namkamilisha Mary, Mary ananikamilisha mimi. Mahali ambapo yeye anaonekana hafiti, mimi namsaidia kufiti. Mahali ambako mimi sifiti, mahali ambako hapa sina huruma, yeye huruma inatokea, maisha yanaenda. Nitikieni amen. Mahali ambako panahitaji mkwara, yeye hana huo mkwara, mimi ninao. Jamani, nitikieni amen. Bila hivyo mambo hayataenda. Kuna vingine sitaki kuanza hapa, vitanichukulia muda. Lakini niende kwenye tunafanyaje sasa? Tunafanyaje sasa? Tumeshaziangalia zile tabia. Tumeangalia yale mambo makubwa manne, nafikiri sio ni manne, ya kiimani, ya kijamii na kadhalika. Tunafanyaje? How do we go about? Umefika sasa muda, kuna mtu anataka kuja, unamuona kabisa kuna mtu ana dalili za kuja, au wewe unajiona una dalili za kwenda kwa mtu fulani. Viko vitu vya msingi vya kuzingatia. Namba moja, anza na Mungu. Nisaidie kusema wote kwa sauti, anza na Mungu. Sema tena, anza na Mungu. Kuanza na Mungu ni nini? Maana yake wewe unaichumbia, wewe unayechumbiwa. Maana kinachotangulia ni kila mmoja wenu kuona hapa nilipofika niko kwenye umri wa kuoa, niko kwenye umri wa kuolewa. Alafu ukazistadi hizo dynamics nilizozitaja, ukayaangalia hayo mambo ya msingi niliyoyasema. Ukishamaliza hayo, unapojiandaa kuchumbia, unapojiandaa kuchumbiwa. Jana nilikwambia juu ya mambo mawili, kuchumbiwa na kuchumbia. Unapojiandaa kwenda kwenye hiyo barabara, zingatia yafuatayo. Namba moja, anza na Bwana. Nitikieni amen. Maana yake mwambie Bwana, Bwana niko tayari. Niko tayari, naona muda wangu umetosha. Najua muda si mrefu anaweza akaja mtu, muda si mrefu naweza nikamuona mtu. Nisaidie huyo ambaye atakuwa wa kwangu. Bwana, ninaomba unisaidie kumtengeneza kuanzia leo. Saidieni kusema amen. Anza kunisaidia kumtengeneza. Andika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6.
Lakini ameongelea swala la lugha ya Kiingereza. Nimwambie sisi lugha ya Kiingereza ni priority namba moja, kwa sababu
Maneno ya mstari wa 6 na wa 7 ambapo ndipo ndio concentration yangu ilipo.
Sekondari lugha yake
Inasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini.
Hivyo basi
Haja zenu,
wetu tunawapa ni mandatory kuhudhuria
haja zenu na zijulikane na nani?
wanaingia darasani, tuna ratiba kabisa.
Na Mungu. Kumbe tunazo haja, haja hizi tulizo nazo zisijulikane kwa watu, zijulikane na nani? Ajue yeye kwanza kwamba tunazo haja. Nitikieni amen. Kwa bahati mbaya sana leo tunaweza kuombea mkopo, tunaweza kuombea GPA ipande, tunaweza kuombea kanisa liongezeke, lakini tunapokuja swala la mimi kuoa, mimi kuolewa, ni siri mpaka kwa Mungu.
Huyu
Ni siri mpaka kwa Mungu.
kwa hiyo mwanafunzi aliyemaliza darasa la sita
Yaani unaona kama vile hata Mungu asijue.
kusoma sekondari na aweze
Baba, nakuja mbele zako.
maisha yake.
Tazama, huu ni mwaka wa kuyafanya mambo yote kuwa mapya. Kanisa letu litakuwa jipya, mikutano itahubiriwa, wanawake wataongezeka, vijana wataongezeka, Roho Mtakatifu atashuka, mambo yatakwenda sawa. Baba, na lile hitaji jingine lile, Baba unikumbuke. Mbona hayo umefafanua? Kwani hilo hajui? Unamwonea aibu Mungu?
Asante sana wazazi.
Mwambie. Nasema mwambie.
Mimi naweza
Tena usimwambie tu baba nataka kuoa, nataka kuolewa. Mwambie aina ya mume unayetaka na aina ya mke unayemtaka. Nitikieni amen. Aina ya mke unayemtaka mseme, na aina ya mume unayemtaka mseme. Mwambie. Nataka nikutie moyo, ukifanya hivyo hautajuta. Atakayekuja ni yule uliyemtaka wewe. Yaani hutafungiwa mbuzi kwenye gunia. Atakuja mtu ukimuona kwa macho, yaani wakati anakuja ndani ulishamtengeneza ndani, unajua maombi yako, unajua aina ya mtu unayemtaka. Ukimuona anakuja, anazo sifa za unayemkusudia. Nitikieni amen. Kwa hiyo kabla hajakusemesha wewe umeshasema ndio. Kabla hajakusemesha umeshajua anataka kusema nini. Atapita kulia, dada ukiimba pale nabarikiwa. Unajua tu mwisho wa kunisifia kuimba kuna mahali anaenda. Nitikieni amen. Nisikilizeni vizuri sana.
Nafikiri hiyo ni changamoto kwa sisi wote.
Anza na Mungu.
Hiyo ni changamoto.
Eleza unachotaka kwa Mungu. Fafanua vizuri kwa Mungu. Na kama kuna mahali pa kujieleza, jieleze zaidi kwa Mungu kuliko kwa watu. Kule kwenye chumba chako cha siri mwambie Mungu, Mungu nataka mwanaume. Sitaki mweusi. Sitaki mweusi. Mungu sitaki mweusi. Alinifurahisha sana yule mwanamke anaitwa Hana. Alienda mbele za Mungu akamwambia Mungu nataka mtoto. Aliishia hapo? Hakuishia hapo, akasema nataka mtoto. Tena si wa kike, nataka wa kiume. Sisi eti leo tukiomba tunamfanya Mungu aelewi. Sema unachotaka. Mnisha anasemaje? Unataka gari? Sema. Mwambie Mungu nataka gari. Sasa ukimwacha hivyo Mungu akuletea gari gani? Hataleta lolote. Sema unataka aina gani ya gari? Mungu anajua aina za magari. Umemwona mshamba? Mungu nataka Corona. Mungu nataka Muso. Mungu nataka V8 new model 0 kilomita. Mwambie. Wapendwa, haleluya. Mungu nataka mke. Maji ya kunde, sio maharage. Samahani. Nataka maji ya kunde. Sipendi mweusi, sipendi mweupe. Maji ya kunde kunde hivi Bwana. Namtaka huyo awe na, nataka hivyo Mungu, navipenda hivyo Bwana. Mimi mwanao unanijua Baba, navitaka hivyo. Haleluya. Sema unachotaka. Sema.
Yanahusu
Haleluya. Sijui mnanielewa vizuri eh? Eleza. Unataka ukajieleze wapi?
anasema swali mwisho, naomba kuuliza
Ukishaeleza vyote unavyotaka, tulia, subiri.
walikuwa wengi mpaka wanaingia kwa
Lakini kwa neno, kwa fundisho langu sasa nataka tuanze hivi. Kabla hujaanza kumwambia aina ya sura, rangi, iweje, mfupi, mrefu, anza sifa za kiroho.
Sisi tunalimitisha
Anza na Bwana kwa kumweleza aina ya mtu unayemtaka kwa sifa za kiroho. Sasa sifa za kiroho hazina kanuni. Naomba nisilifanye ili kuwa fundisho nikakosea. Mimi nilifundishwa. Naomba nikufundishe nilichofundishwa. Nitikieni amen. Naomba nikufundishe kile nilicho.
Sio fundisho la kibibilia, sio doctrine, lakini nakufundisha nilichofundishwa. Tena hakunifundisha mchungaji, alinifundisha mama mmoja, kiongozi wa WWK. Nimeenda kwenye mkutano wa Injili, tumeenda pamoja naye, tumepiga Injili na kamegafoni kangu.
Tabia.
Baada ya Injili ile mama tumekaa, akaniambia, Timo, una huduma nzuri sana, lakini naiona hatari kubwa mbele yako. Mke utakayemuoa anaweza akaisaidia huduma hii kukua au kufa.
Sasa hivi
Muombe Mungu mapema akuandalie mke anayekustahili. Mimi nikamuuliza, sioi sasa hivi, nianze kuomba sasa hivi? Akaniambia, nashauri uanze kuomba sasa hivi, ili muda wa kuoa utakapofika Mungu awe alishajiandaa vya kutosha kukupa huyo unayemtaka. Naomba niseme kweli, niliona kama vile amenipeleka haraka. Sijui mnanielewa eh?
Mwanafunzi anarudi
Niliona muda wangu bado. Lakini anyway nikamwambia, sasa nafanyaje kumpata huyo unayemtaka? Akaniambia, mimi naomba nikupe sifa tatu tu zitakazokusaidia. Na mimi naomba hizi sifa nilizopewa nikupe wewe zikusaidie. Namba moja, akasema mwambie Mungu akupe mke anayemcha yeye. Maana yake aliyeokoka vizuri, asiye na chenga. Niitikieni amen. Leo chenga ziko kibao. Ziko kibao. Mungu akupe mke, akupe mume aliyeokoka vizuri. Namba mbili, Mungu akupe mke ambaye atathamini kile Mungu amekiweka ndani yako. Mungu akupe mke ambaye atakithamini kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Maana yake iko hivyo hivyo kinyume chake, akupe mume atakayethamini hicho ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Namba tatu, Mungu akupe mke atakayekusaidia kufika mbinguni. Mungu akupe mume atakayekusaidia kufika mbinguni. Hayo ndio yawe maombi namba moja. Unapoanza na Bwana, mueleze Bwana, nataka mume, nataka mke mwenye sifa zifuatazo: mcha Mungu, atakayeheshimu huduma yangu, atakayenitia moyo kukuona wewe siku ya mwisho. Nitikieni amen. Nitikieni amen. Mambo ya msingi sana hayo, japo yanaonekana ya kawaida mno. Mimi nilipoyachukua nikayafanya agenda nyeti, serious, nikaanza kuyaombea. Kwa nikizimaliza zile za kiroho nachanganya na zile za kimwili ambazo na yeye Mungu anazijua. Semeni amen. Semeni amina nzuri. Eleza unachotaka. Ametupa huo uhuru. Eleza haja zako, sema unachotaka, utapokea hitaji lako sawa sawa na unavyoomba. Kanisa, semeni amen. Semeni amen. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili la kuangalia na la kuzingatia,
Toa ushauri gani nyinyi kama wataalamu Ndumi
Biblia inasemaje juu ya mke na juu ya mume? Apatikane wapi au tunampata wapi? Biblia inasema nini juu ya mume na juu ya mke?
Shule zetu za umma
Andika kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 2.
walivyoagizwa.
Tunaiona habari ya Ibrahim anamtuma mfanyakazi wake aende kwao nyumbani alikotokea kwenye asili yake. Enenda hata nchi yangu kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Kumbe mke lazima atoke kwenye jamaa yako, atoke kwa ndugu zako, wa kwenu. Sasa wa kwenu leo ni nani wewe uliyeokoka? Ni aliyeokoka kama wewe. Nitikieni amen. Narudia, ni aliyeokoka kama wewe. Asiyeokoka aoe asiyeokoka, aliyeokoka aoe aliyeokoka kama yeye. Nitikieni amina nzuri kwa Yesu. Leo hatuendi makwetu tulikotokea, lakini makwetu ni ndani ya nyumba ya Mungu. Huku ndiko watu wanaitwa dada zetu wa kiroho, kaka zetu wa kiroho. Wanayasema tunayoyasema, wanaamini tunachoamini. Nitikieni amen. Na sio kila Mkristo anakufaa. Nilitangulia kusema pale mwanzoni. Lazima uwe makini sana. Lazima uwe makini sana. Maandiko yanasemaje kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6:14? Wakorinto wa pili 6:14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Haleluya. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Ukiweza, anza hivyo hivyo, ukiweza, nikiweza, nitafute kujua kwa karibu. Nitafute kujua kwa karibu tabia za mtu huyu. Sasa hizo ni za kibinafsi. Tabia za mtu huyu za kibinafsi hizo. Kuna zile za jumla, tafuta kujua kwa karibu tabia za huyo ambaye ana dalili za kuja kwako au ndio kwanza amekuja kwako. Hujamwambia ndio, take time, tafuta kujua tabia zake. Ni mkali sana, ni mpole sana, anampenda Mungu kiasi gani, hampendi Mungu, anayafanyaje mambo ya kiroho, anatoa fungu la 10, hatoi. Naomba nikwambie, ukiolewa na mtu asiyetoa fungu la 10, na kuna watu wana imani potofu. Kuna watu wana imani potofu, potofu kabisa. Kuna mwingine anakuambia fungu la 10 si kibibilia. Sio kibibilia. Huyo mtu wa namna hiyo mkatae mapema kabla hujamleta kwangu. Na asiyetoa fungu la 10, hata yule ambaye yeye hakatai kwamba fungu la 10 sio la kiroho, sio la kibibilia, lakini hatoi tu, achana naye. Achana naye. Tafuta kujua tabia za huyu mtu zikoje. Ana kina kiasi gani kwa Mungu. Kuna watu wanaweweseka haraka mno na maisha ya kawaida. Kuna mtu mkitoka tu hapa mkaenda nje ya mji, mkifika huko tabia zake zinaanza kuwa sio za kule kanisani. Tafuta kujua ni mtu wa namna gani. Niitikieni amen. Niitikieni amen. Mmechumbiana mna miezi miwili, pengine hata hujamwambia ndio, anaanza kukushawishi, kukuonyesha mnaweza kukutana kabla ya ile tarehe yenyewe ya mchungaji aliyoitangaza. Huyu ni kahaba wa kawaida, huyo ni mzinzi wa kawaida, wala uhitaji ushahidi, usimvumilie. Naomba niwatahadharishe, uchumba hauvumiliwi. Narudia, uchumba hauvumiliwi. Naeleweka vizuri eh? Binti mmoja anatuambia, anasema, mchumba wangu ni mkali jamani. Tulikuwa tumeenda kwenye kwaya yetu ya vijana. Sasa mimi ndio nilikuwa natakiwa, sio nilikuwa tunachangia hoja, tuko kwenye kikao tunajiandaa kwenda kwenye mkutano. Ile nimeanza tu kuchangia hoja, akasema acha ujinga wako wewe, hunaga hata point. Yaani anayasema hayo mbele ya timu ya kwaya nzima. Yaani anamcrush kwa kiwango hicho mchumba ambaye hawajaoana. Wakioana makofi utakula tu. Unayakwepaje? Nisikilizeni niwaambie, kinachofanywa katika uchumba kizidishe mara 100 kwenye ndoa. Narudia, tabia yoyote inayofanywa na mchumba wako sasa hivi, huyo ambaye ana dalili za kusema atakuoa au utaolewa naye, anayoyafanya sasa yazidishe mara 100 kwenye ndoa. Kama ana uthubutu wa kukutukana sasa hivi, atakuchapa tu mkioana. Atakutandika tu. Mimi nilivumilia, nilijua atabadilika. Ulivumilia uchumba, uchumba uvumiliwi, vumilia ndoa. Uchumba achana nao, vunja. Tena vunja mapema asubuhi saa 2. Kukicha asubuhi tuma ka text message, ukiona hajaelewa piga. Mwambie kaka, Mungu akubariki sana, asante kwa ushirikiano na kushukuru uliniona ukanipenda. Ninaona kama mimi na wewe hatuingiliani, hatuko sawa, tabia zako na zangu tofauti. Na kuona ni mkali mno, huo ukali siuwezi. Na kuona we ni mvivu mno wa maombi. Mchungaji ametangaza maombi ya siku 21, kila siku unakula unajifuta. Na ngoja niwaambie. Ngoja niwaambie. Unajua kuna watu hapa wanakula wanajifuta na ni siku ya maombi. Huyo ambaye unamvumilia, huyo unajifanya unamvumilia, unamvumilia, atakuja kwa mzee wa kanisa, atakula hivyo hivyo na maombi yametangazwa.
Atakuja kuingia kuwa mchungaji, atakula hivyo hivyo na maombi yametangazwa. Atakuja kuwa mwangalizi, atakula hivyo hivyo na maombi yametangazwa. Nisikilizeni niwaambie, usilione jambo dogo. Mwalimu wangu mmoja wa chuo cha Biblia alikuwa anasema ukipanda upepo utavuna kimbunga. Ukipanda upepo unavuna kimbunga. Achana na huo upepo mapema, maana utakuletea shida baadaye. Leo unakwepa ibada, alafu kuna kijana wa kiume kwa kuwa anakumendea, anakutia moyo kukwepa ibada. Nataka nikwambie huyo anakuua. Huyo sio rafiki yako. Huyo ni mchawi. Yaani ukikwepa ibada, kutana na kijana wa kiume akulalamikie kwa nini umekwepa ibada. Unajua nilibanwa sana kazi. Hata ukibanwa kazini jitahidi. Huyo mwanaume. Huyo mwanaume huyo. Sio umekwepa ibada, unakutana na mtu huko wote mmekwepa pamoja. Eh bana, na wewe hujaenda? Sijaenda. Yule mkuli ataua mtu. Achana naye yule. Ila kweli bana. Sheria naye zimekuwa nyingi, tuachane naye. Sheria zimekuwa nyingi. Sheria hazijawa nyingi hizi. Hizi ni nyepesi. Kanisa nitikieni amen. Kanisa nitikieni amen. Jua tabia za huyo mtu. Namba 4. Namba 4. Tafuta ushahidi wa ndani ya moyo wako kuthibitisha juu ya huyo kabla hujamwambia ndio au kabla haujamfuata. Nikisema kumfuata ni mwanamke, ni mwanaume, kusema ndio ni mwanamke. Kabla haujasema ndio na kabla hujamfuata, tafuta uthibitisho wa ndani, inner assurance, kwamba huyu ndiye yeye. Huyu ndiye yeye. Nimekupa kaushuhuda kadogo, sijakafafanua sana. Nilipokutana na huyu mdada mimi sikuwa na mashaka. Yaani nilivyomuona tu siku ile, moyoni nilijua huyu ndiye mke wangu. Na ngoja niwaambie, sikuwa na haraka. Baada ya kuwa nimemuona ile siku ya kwanza, nilikaa kimya. Lakini baada ya pale nilishaombea lile jambo miaka mitatu. Tangu yule mama aliponishauri nilianza maombi kwa miaka mitatu nyuma. Mungu niandalie mke na mke. Nikamtaja. Siku namuona, yani moyo wangu ulipiga tiki, huyu ndiye yeye. Lakini huo tunaita ushahidi wa wapi? Wa ndani. Baada ya ushahidi wa ndani, fuata utaratibu unaotakiwa. Nitikieni amen. Fuata utaratibu nao. Ngoja nikupe ushahidi kidogo wa mambo machache, alafu baada ya hapo nitamkaribisha mke wangu. Tutaongeza dakika chache ili tumalize. Ukishamaliza kusema huyu ni yeye, kabla hajasema hata yeye mwenyewe, kabla hujamwambia ndio, na wewe kabla hujamfuata huyo dada, ila moyoni umejiridhisha beyond doubts, bila mashaka kwamba huyu ndiye mke wangu, huyu ndiye mume wangu. Mimi kilichotokea baada ya kuwa nimemuona tu na amekuja ni mgeni, ameabudu Jumapili ya kwanza, tumetoka kanisani, watu wanne walithibitisha yale maneno kwangu. Nilikuwa nakaa na mtoto wa dadangu, yeye ana familia yake, akaniambia, uncle, nimemwona mkeo leo kanisani. Mke wangu? Sema yeye, kuna dada amekuja. Nilipomuona tu yule, niliona yule ni mke wako. Umeona nini? Sema sijui, ila mimi nimeona tu. Okay. Mwenyekiti wangu wa kwaya namkumbuka, anaitwa Edson. Akaniita, akaniambia, Timo, kuna mdada amekuja leo kanisani. Oh, akacheka. Namkumbuka na kipara fulani. Yule dada bwana, yule mkeo. Mke wangu mimi kabisa. Nikamwambia, Edi, wewe mwenyewe hujaoa. Akasema yule sio wangu, ila yule wako. Mtu wangapi huyo? Nimeenda ofisini asubuhi. Kuna mama mmoja alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wa WWK kanisani. No, hakuwa kiongozi, alikuwa ni mshirika tu. Anafanya biashara ya kuuza kupigisha simu. Zamani tulikuwa tunapiga simu kwa pesa ile. Ana vibanda vya kupigishia simu. Akaniona, akaniita, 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 akaniambia njoo. Nilipoingia tu akaniambia, Timo, I say nilifurahi sana jana nimemuona wifi kanisani. Nikamwambia wifi, yani wifi vipi, yani wifi je? Akasema mkeo mimi. Sema kuna mdada alikuja akaanza kueleza sifa zake yeye sasa. Yule mkeo. Mtu wa tatu. Alhamisi ya wiki hiyo hiyo Nimeenda kunyoa, saluni inayonyoa nikamkuta mchungaji ananyoa. Tumekaa pale na pastor kwenye coach tunasubiri zamu zetu. Tunapiga story na mchungaji. Mchungaji akaniambia, hivi mwanangu, unaoa lini? Huwa hatupendi kuuliza hayo maswali. Hatupendi kwa sababu wakati mwingine yanachochea na yanamfanya mtu aanze kuhisi mchungaji wangu ameniona kama nimechelewa kuoa au kuolewa. Hatuyapendi hayo maswali. Lakini mchungaji wangu alikuwa na lengo la kuniuliza. Aliniuliza akiwa na sababu za msingi sana. Nikamwambia, baba, kwa nini? Nikamwambia nadhani mwakani mwakani hivi. Akaniambia okay. Kama ni mwakani mwakani, nimeshaona mke wako. Umeona mke wangu mimi? Mchungaji bwana, yupi? Bwana we, kuna kabinti kalikuja Jumapili kanisani. Wote wanaelezea kabinti yake kaka moja. Unajua hata kama mimi masikio yalikuwa yamelala, yanafanya nini? Yanaamka. Kwani huyu binti vipi huyu? Baada ya yale maelezo yote sikumfuata. Kumbuka nimeshapiga maombi ya miaka mingapi? Nilirudi magotini miezi 13 tena kabla ya kumwambia hello. Miezi 13 ni muda gani huo? Mwaka na mwezi. Naomba nafunga kumtafuta Mungu kuthibitisha kama huyu ndiye yeye. Nitikieni amen. Unajua kwa nini ilifika mahali nikawa serious kiwango hicho? Yule mama aliniogopesha sana, akaniambia mke utakayemuoa atakuwa sababu ya huduma kukua au kufa. Kwa hiyo nikajipanga. Nikaona hili jambo sio la mchezo. Nitikieni amina. Nikapiga maombi. Tunakaa mikoa tofauti, yeye anakaa mkoa wa mbali, mimi nakaa mkoa wa mbali. Nikaona haitoshi, nikamwambia Mungu sasa nataka unithibitishie kama huyu ndio yeye. Nikamwekea Mungu vigezo na masharti. Vigezo vitatu. Sikilizeni vizuri sana. Nikamwambia Mungu kama huyu ndio yeye, naomba mambo matatu yatokee. Mungu ni mwaminifu. Yalitokea yote matatu. Yote. Mamake alikuwa anakaa mkoa naokaa mimi. Nikamwambia Mungu kama kweli yule dada ndio yeye. Maana tulipomaliza kuonana aliondoka akarudi zake kwenye mkoa wake alikuwa anakaa. Nikamwambia kama ndio yeye, mama yake aumwe sana, alazwe ili aje kumuona. Na maanisha ndicho nilichofanya. Unanishangaa. Alazwe. Yaani kwa sababu nataka sababu ya kumleta, lakini sitaki iwe ya kawaida. Nataka iwe sababu ambayo mimi nimeitengeneza. Nikamwambia nataka aumwe mama alazwe. Na sina mazoea na yule mama hata kidogo. Hanijui. Hanijui kabisa. Lakini nikaagiza aumwe, yule mama akaumwa akalazwa. Mdada akaja. Mchana saa ngapi hivi mchana, ilikuwa Jumapili tunatoka ibadani, nikamuona yule anakatisha. Bwana kuna nini? Mama anaumwa amelazwa. Moyoni nikasema okay, safi. Nilijua huu ugonjwa sio wa kufisha huu. Hata kufa kwa sababu mimi ndio nimeuleta. Najaribu kukuonyesha namna ambavyo Mungu ni mwaminifu. Najaribu kukuonyesha namna Mungu ambavyo ni mwaminifu, wapendwa. Sina nia mbaya na sikukusudia mabaya, lakini nilikuwa natafuta kitu cha peke yangu. Na unajua kwa nini nilifikia hapo? Mimi mchungaji wangu aliyenilea mwanzoni, mchungaji wangu wa pili, maana nimeokoka nikiwa primary school mimi, darasa la pili. Nilipoenda sekondari, mchungaji aliyenilea wa pili alinifundisha kitu hicho hicho. Akaniambia mimi wakati nataka kuoa tulikuwa tuna mkutano wa injili, tunasafiri kwenda kijijini. Wenyewe walikuwa ni kijijini sana walikokuwa. Anasema siku hiyo nilimwambia Mungu, mke ninayetaka kumuoa nataka unithibitishie nimuone leo kwenye mkutano. Na akija aje akiwa amevaa malapa, la kulia limevaliwa kushoto, la kushoto limevaliwa wapi? Nasema kweli. Nasema kweli. Ile mimi ikaniingia, nikasema kumbe Mungu ukimpa masharti anaweza akafanya. Wapendwa, anasema alikuja katikati ya wadada wote, alikuja mmoja kanda mbili ya kushoto imevaliwa kulia, ya kulia imevaliwa wapi? Na yuko comfortable anatembea. Alafu aliyeweza kubaini ni huyu huyu ambaye ndiye anayetaka uthibitisho.
Akamwambia, "We dada fulani, umevaaje malapa?" Ndio dada anashtuka sema, "Yesu wangu, mambo gani haya?" Anabadilisha malapa mbele yake. Huyu alikuja kukumbuka usiku wa siku hiyo, hakukumbuka saa hiyo kwamba yale malapa mimi ndio niliomba yaje namna ile. Mnanielewa vizuri eh? Lakini pia naomba niwatahadharishe kitu. Hebu imarisha mahusiano yako na Mungu. Hivi vitu tunavyoongea lazima kuwe na mahusiano wewe na huyo Mungu. Muwe na urafiki na huyo Mungu ili upate majibu kutoka kwa Mungu. Na majibu yasije yakakutanishwa na adui hapo akatengeneza ya kwake. Nitikieni amen. Ndani ya hiyo miezi 13 haya ndio mambo yaliyotokea. Jambo la pili, akamaliza mama akapona akarudi. Nataka aje tena. Nataka kuthibitisha tena awamu ya pili. Nifanyeje? Nimekaa nafikiri kwa baada ya miezi 3 au 4. Nataka nikishajiridhisha kabisa ndio nimwambie nakupenda, nataka uwe mke wangu. Sijawahi, sijamueleza neno lolote. Na nilienda kumtembelea siku hiyo mimi na yule mwenyekiti wangu wa kwaya. Sikilizeni niwaambie, sheria na masharti tuliyokuwa nayo kanisani yalikuwa magumu sana. Haikuruhusiwa binti na kijana kukutana wakiwa wangapi? Inawezekana mkatuona washamba, lakini ushamba ule umetufikisha hapa tulipo. Haikuruhusiwa kabisa. Kwa hiyo siku ninatamani, yani baada ya zile kelele mchungaji amesema fulani kasema fulani kasema, moyoni nikasema hebu ngoja niende nyumbani kwao basi nikamsalimie, maana alipokuwa amefikia ni kwa mjomba wake. Amekuja kumsaidia anti yake, amejifungua, kuna mambo machache ya kufanya. Niende pale hata nimsalimie, nimuone kwa karibu. Huyo ambaye kila mtu anasema ni mke wangu na mimi alinivuruga alipoingia kwenye ibada, ni kweli ni yeye? Kaenda. Tukaenda na mwenyekiti wangu wa kwaya, akatukaribisha, akatununulia soda ya Blackcurrant ya Fanta. Unakumbuka? Uzuri naongea yupo. Tukapiga ile soda nikanywa. Akatukarimu pale, tumaliza tukaondoka. Tukapiga piga story. Mimi ni mwanakwaya naimba, nimerekodi, nimeshaenda Nairobi, anaeleza hayo maneno. Nimeshaenda Nairobi, nimerekodi na nini? Nikaanza kusema yuko juu huyu. Mimi sijarekodi, ni mwalimu wa kwaya tu pale kanisani na kwaya yetu haijarekodi, huyu alishaenda hadi Nairobi amerekodi. Okay. Tukaachana naye. Nikampa Mungu jambo la pili. Nikamwambia Mungu, hii ni miezi 3 imepita. Na kushukuru kwamba jambo la kwanza, wapendwa, naomba niwaambie nilikuwa napiga maombi kama nakufa. Yaani nikisema nafunga masaa 84 sili, sinywi hata maji. Natoka ibadani Jumapili nikisha kula chakula cha mchana nitafungua Alhamisi asubuhi. Ajenda mojawapo ni mke nataka kuoa. Nikaingia kwenye maombi tena. Nikamwambia Mungu, aina hii ya maombi nataka iwe ya tofauti. Atoke Mwanza aniletee zawadi ya kitabu, sio ya kitabu, aniletee zawadi aliyoinunua kwa fedha yake mwenyewe. Yaani hiyo ndio imfanye asafiri kuja. Maana najaribu kuwaza nimfanyeje, maana nimeshaona nikitaka aje bila viatu atakuja bila viatu. Sasa nisimwaibishe bila viatu, lakini nimlete kwa sababu anunue kitu kwa fedha yake aniletee. Tulikuwa na mkutano wa injili wa Jumamosi. Akapita ise. Ndo anashuka kwenye basi anaenda nyumbani. Nikauliza nani yule? Wakasema fulani. Okay. Sasa sisi wakati huo hakuna cha kuita jina Mary wala Timo, ni dada Mary kaka Timo. Hakuna, yani mchungaji haruhusu. Nakumbuka siku moja nimemuita dada mmoja anaitwa Christina. Nikamwambia Christina, mchungaji akaniita akaniambia njoo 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 mwanangu njoo. Mungu akubariki, unafanya huduma nzuri sana. Siku nyingine. Yani alinisemesha kwa raha raha mbele ya watu wengine. Barikiwe sana. Siku nyingine usiite Christina, ita dada Christina. Umeelewa? Tulifundishwa na hiyo discipline. Naomba niingize hiyo discipline kwako kwa jina la Yesu. Tuheshimiane. Heshimiana na huyo mdada, heshimiana na huyo kaka. Alafu ukimheshimu namna hiyo hutamtongoza kijinga. Hutamueleza mambo yasiyofaa. Utakuwa unamheshimu maana ni mtumishi wa Mungu kama wewe. Ni dada katika Kristo, ni kaka katika Kristo. Nitikieni amen. Akapita. Nikauliza nani, wakasema dada Mary anapita. Nikasema moyoni okay, atakuwa ameniletea kile kitu changu nini? Kesho akanifuata ofisini. Mimi nilikuwa afisa masoko wa kampuni ya Cowbell wakati huo. Akanifuata akaniambia tulikuwa na semina kubwa sana na walikuja wageni wazungu kutoka sijui ni nchi gani. Walikuwa na vitabu wanaviuza vizuri sana. Kwa kweli sikuwa na pesa, ila nimekununulia kitabu hiki kwa shilingi 5,000. Tunaongea 5,000 miaka 20 iliyopita.
Nimekununulia kitabu kwa shilingi 5,000 na nikasema nikuletee kabisa. Mimi sijui utakuwa nani kwenye huduma yako, lakini kitabu kimeandikwa jiandae kwa mavuno. Bado sina hizi ndoto. Akanikabidhi kitabu kimeandikwa jiandae kwa nini? Kwa mavuno. Sikumbuki, sijui alikaa siku ngapi. Akaondoka. Nikamfuata yule mtoto wa dada, ndiye alikuwa mshauri wangu mkubwa. Nikamwambia nimemwambia tena Mungu kitu kingine amefanya. Akaniambia sasa utachapwa. Mungu anakasirikaga. Ananionya, ananiambia inatosha. Nenda kamwambie sasa kwamba unataka umuoe. Nikamwambia naomba Mungu anirehemu, nimueleze hitaji, nimpe sharti jingine la mwisho. Wapendwa, ninataka kujiridhisha. Nataka kujiridhisha. Wapendwa, ndoa sio harusi. Harusi ni tukio. Ni tukio la siku ngapi? Moja. Ndoa inaanza baada ya lile tukio. Ukisharudi kule ndani, ukashuka kwenye zile high heels zako, ukatupa kule viatu, ukatupa, ukachukua ile manania yale kwenye macho, ukachomoa. Unajua sasa hiyo ulikuwa unatembea hapa, yani huko juu juu hivi. Vidole sio vyako, kope sio za, kila kitu sio chako. Ukisharudi kule, ukachukua hivyo vitu ukachomoa, ukaweka kule, vyote ukaweka kule, yani ukawa wewe. Hapo ndio ndoa inaanzia. Lile lilikuwa tukio. Hakuna kitu nilikuwa naogopa kwenye maisha yangu kama mke. Hakuna kitu nilikuwa naogopa. Nikamwambia Mungu nataka nikupe sharti jingine, lakini nilifunga na kuomba siku 3 mchana na usiku kumuomba Mungu msamaha asiniadhibu, ndio nimwambie hilo hitaji jingine. Elewa hiyo. Yaani nilipiga 3 days. Siku 3, masaa 72, nikafuta 72 ili kumwandaa Mungu asiniadhibu nitakapompelekea hitaji la ngapi? Nilipojiridhisha nikapiga hitaji la tatu. Nakupa yote leo tumalizane. Hitaji la tatu nikamwambia Mungu, sasa hivi Mungu nataka aje, lakini akija aniletee zawadi ya chakula. Yaani kitu chakula. Nilikuwa napambana mpaka nilitafuta hilo jambo lenyewe. Najiuliza nimwambie ajeje? Anyoe kipara, maana alikuwa na nywele ndefu. Najiuliza Mungu anyoe kipara, mimi napenda nywele kabisa. Niliwaza hiyo. Mungu nataka aje akiwa amepiga zungu. Sasa apige zungu Mungu wangu, sina mtesa. Na kama kweli nitakuja kumuoa nitaziotesha lini hizo nywele? Nikamwambia Mungu sasa hivi akija niletee zawadi ya nini? Msosi, kitu chakula. Kaja bana, kaja akakaa muda wa kutosha. Kabla hajaleta hicho chakula, akakaa karibu mwezi mzima chakula hakijaja. Nikamwambia Mungu huyo sio yeye. Sasa ndio umethibitisha. Ile nilipoanza kuongea hayo, siku moja akaja ameshikilia. Niko ofisini, mtu akaingia. Kaka Timo unaendeleaje, sina nini? Ameleta msosi. Nakumbuka nilivyotoka siku hiyo pale ndani, machozi yalinitoka nikiwa natembea njiani. Nikiwa natoka machozi, sauti ikasikika, wewe Bwana unatisha, wewe Bwana unaogofya, matendo yako yanatisha, yanatisha kama nini. Kwa nikatengeneza na kawimbo pale pale, wewe Bwana unatisha, wewe Bwana waogofya, matendo yako yanatisha, yanatisha kama nini. Bwana unapotenda nchi inaogopa, Mungu unapojibu mbingu zatetemeka. Yaani nilipata ule wimbo baada ya hayo majibu ya mara ya mwisho, nikajiridhisha beyond doubt, this is my wife. Wapendwa, haleluya. Nikamfuata. Sasa sharti ilikuwa lazima tuongelee nyumbani kwa mchungaji. Tunaenda nyumbani kwa mchungaji na mchungaji lazima awepo, ama yeye au mke wake, ama amekaa pale pale kwenye coach au anapita pita kila baada ya sekunde 2, anahakikisha usalama. Ama unaongea na mama mchungaji au na mchungaji, mchungaji ndo anakwenda kufanya nini? Kupeleka taarifa, alafu majibu anayaleta tena yeye anakuletea wewe. Hakuna ruhusa ya kukutana wawili. Hakuna ruhusa. Kwa hiyo tukaenda nyumbani kwa mchungaji. Tumekaa pale sebuleni, pastor yupo. Pastor yule alikuwa mbabe. Namkumbuka yule mchungaji wangu alikuwa amekaa pale ametulia namna hii, haongei.
Yaani mpaka wewe point zinaruka. Sasa utafanyaje? Lazima awepo. Kidogo anagundua kama vile uwepo wake unakusumbua, anatoka toka kidogo. Nikajieleza, baada ya kujieleza mdada akaniambia, kwa kweli moyoni sikusikii kabisa wewe kama upo kwenye moyo wangu. Mateso yapata, anaambiwa tena leo sipo moyoni. Akaniambia nipe muda wa kutosha nikamtafute Mungu. Sasa kwa kuwa nilikuwa na uhakika, nikamuuliza nikupe muda gani? Akaniambia nipe angalau miezi miwili. Na mimi wewe umeshajiridhisha, na mimi nikamtafute Mungu nikaombe. Mimi nikamwambia kama utakuwa hujapata majibu ndani ya miezi miwili na kuongezea miezi mingine 10. Hiyo 10. Maana nina uhakika. Akaniambia mbona unajiamini sana? Nikamwambia najiamini maana wewe ndo mke wangu. Akaniambia basi tutajua. Tukaachana. Wapendwa, haleluya.